Aina ya pili, adwiyatun wa aqaqiru tuathiru ala badani almashuri, ni uchawi wa kutumia madawa, magome, na huu pia ni uchawi nao. Anaweza akapewa mtu kaeke sehemu fulani, kamtupie sehemu fulani, kamwagie kitandani kwake anapolala, kamwekee pale chini ya, akikanyaga tu jambo limekwisha. Madawa nayo huathiri katika mwili wa mtu aliyefanyiwa uchawi huo, na huathiri kadhalika akili yake, kama ambavyo huathiri matakwa yake. Kwa mtu matakwa yake, mfano anampenda fulani, basi tu yatokea ameanza kumchukia, ameathiriwa kwenye irada. Irada ni matakwa. Ndio wale wanarogana kwa makazini, bosi anampenda mtu fulani, kwa nini? Kwa nini apendwe yeye na bosi? Kwa nini akisema yeye tu bosi anakubali? Kwa nini sisi wa? Pia haya hufanyana wake wenza, kwa nini awe yeye? Kitu kidogo yeye akisema yeye jambo linafanywa kazi, asiposema yeye, wakisema wengine jambo halifanywi kazi. Ndio watu wanakwenda kugangani kwamba mganga, nimekuja wala mimi ni mke na mke mwenzangu, naomba nifanye mambo yule mume yule amchukie yule mke mwenzangu, wala hataki hata kumuona. Yani zamu ikienda kwake basi iwe nitafrani kuanzia siku hiyo mpaka zamu inaisha. Akija kwangu yawe mambo ni mazuri, shwari, kombe kuelea. Nikokohoa tu anauliza, Fatuma unataka nini? Mume wangu alikuwa anakohoa tu. Najua unataka kunituma Fatuma. Limbwata hili ni aina katika aina za kichawi. Amelishwa limbwata. Limbwata ni uchawi. Inna ruqa wattamaima wattiwalata shirkun, Mtume anasema inna ruqa, hakika matabano ya kishirikina, wattamaima na mahirizi, wattiwalata na malimbwata, shirkun, yote ni ushirikina. Sisi tunaelewana jamani hapa? Hivyo kama ziko aina mbili, aina ipi katika hizi mbili humkufurisha mwenyewe kwamba akawa ni kafiri? Uchawi ambao ndani yake kuna kutaamaliana na mashaitani, uchawi anaoufanya yule mchawi ambaye ana mashirikiano na mashetani, akawa anawaabudu mashetani hao, anajikurubisha kwao kwa lengo kwamba aweze kumdhuru mtu mwingine fulani. Aina hii ni shirkun akbar, shirki kubwa. Kwa maana anayeifanya hii anakuwa ni kafiri hata kama anaswali. Kama tuko naye msikitini, lakini akitoka msikitini ana vibanda vyake, anakwenda kuviingia huko, anakwenda kuvisujudia, anakwenda kuviomba, kwenda kuchinja kwenye matambiko yao huko, anakwenda kugaragara, anakwenda kuwaita wale wamsaidie, na yeye anapewa maelekezo afanye haya na haya na haya, na yeye anafanya. Huyu ni kafiri hata kama atakuwa ana jina la Kiislamu, anaitwa Abdullahi, anaitwa Saleh, anaitwa Rajab, anaitwa Musa. Tunafahamiana vizuri hapa? Aina ya pili ni ule uchawi ambao haujafikia daraja hili, lakini kuna uadui ndani yake na ufasiki. Ni yule ambaye anatumia tu madawa madawa, lakini hana miamala na mashetani.
Tumia madawa, anachukua hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anaunganisha hapa, katupa mahala fulani, amdhuru mtu. Hili halijafikia daraja la kwamba ni kafir, kwa kuwa hakuna ibada fulani ameifanya, kafanya uadui na ufasik, kudhuru watu na akili zao na mili yao. Hajataamaliana na mashetani, hajawachinjia, haendi mizimuni. Wewe wasema ni mtaalamu wa vitabu, mfano, huu ni fasik. Tumeelewana jamani eh? Naam. Adhini muadhin. Iwe leo tumefungua huu mlango na aya moja na maelezo haya mliyosikia, alafu tutakuja kuendelea kwenye aya inayofuata na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adhini muadhin.